بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Safar mwaka wa 1439, katika darsa ya usul sunna للإمام أبي بكر الحميدي رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى. تلفكية قول الإمام الحميدي رحمه الله: وألا نقول كما قالت الخوارج من أصاب كبيرة فقد كفر ولا نكفر بشيء من الذنوب. Tukasoma تعليق الشيخ البخاري حفظه الله تعالى ambayo ameigawanya kwa wujuh. Alwajh alawwal akaeleza itikadi ya Khawarij na kuwaeleza Khawarij ni akina nani na yale walionayo Khawarij. Na leo biidhnillahi ta'ala tutaingia katika alwajhu athani. Alwajhu athani. قال الشيخ البخاري حفظه الله تعالى: إن من أعظم مقالاتهم البدعية التي بنوا عليها بدعتهم الضالة، katika itikadi yao kubwa ya kiuzushi ambayo wameijengea juu yake uzushi wao huu mpotofu, takfir almuslimi murtakib alkabira, kumkufurisha muislamu ambaye amefanya dhambi katika madhambi makubwa. Qala al-Humaydi: la naqulu kama qalat al-khawarij man asaba kabiratan faqad kafara. Hatusemi Ahlus sunna kama wanavyosema Khawarij kuwa mwenye kufanya dhambi katika madhambi makubwa ambayo ni chini ya shirki kubwa na kufuru kubwa eti ametoka katika Uislamu na kukufuru. Hii ni kauli ya nani? Khawarij. وهذه المقولة التي ذكرها الإمام الحميدي عن الخوارج تردها نصوص الوحيين الكتاب والسنة. نهي قول ambayo ameitaja al-Imam al-Humaidi kuhusu Khawarij, nusus za Qur'ani na Sunna huirudi kauli hii. Kadhalika wa ijma'u as-salaf as-salih, na ijma' ya salaf as-salih. وقد انبرى لهذه المقولة الفاسدة والعقيدة الباطلة أئمة أهل السنة في كل زمان، فردوا الباطل وقرروا الحق واستدلوا عليه بأدلة عديدة. Na wamesimama mbele ya uso na kuirudi itikadi hii potofu ya batil maimamu wa ahli sunna katika kila zama, wakairudi batil na kubainisha haki na wakatoa dalili katika Quran na Sunna.
Na hili jambo lipo mpaka leo. Hawa takfiriyun hukufurisha watu kwa madhambi makubwa. Na katika mifano Abu Ishaq Al-Huwaini, hadha al-Qutbi al-Takfiri al-Dal, katika wale ambao hukufurisha kwa mtu kuwa eti ni musir katika kufanya dhambi. Na hii si kusingiziwa yako katika YouTube yazungumza kwa mtu yuwala riba, kisha ukamwambia hii riba, akasema mimi najua riba na najua ni haram, lakini ala mizaji mimi mwenyewe nafanya. Akala tena riba, sema hadha kafir, hadha kharaja min alislam, na'udhu billah, yani annahu istahalla, amehalalisha hii dhambi. Kwa hivyo anayezini hajui kama kuzini ni haram, yuwajua. Akizini mara ya pili mara kafiri huyo. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani kuwa amezini mara kwanza, mara pili, mara tatu, isipokuwa yasema halali. Ankwambia ni halali, na ni jambo ambalo liko katika moyo wa mtu. Kwa hivyo hizi itikadi zipo mpaka leo kwa watu wanaonyoshewa vidole kuwa ni wasomi. Mmoja wao ni huyo Abu Ishaq Al-Huwaini. Na kila bid'a tutakayopitia hapa, ikiwa kuna mtu ambaye yujulikana katika watu wa bid'a, tutamtaja kwa jina ili mjue, msikae mkadanganyika. Sisi si kama mahizbi humu. Mahizbi wao waona si sawa kufanya hivyo. Wasengenya mlango wa aljarh wa ta'dil bwana ushafungwa, hao watu hao hapo hapo, usiendelee mbele. Wewe hivi sasa wafanya nini? Wewe unayezungumza sasa hivi kuzungumza masalafi vibaya, hii nini unaofanya? Si jarhi? Basi nyamaza. Kumbe wewe pia hujaufunga mlango. Ungeanza kuufunga wewe mlango kunyamaza, hata ukawe ukatandikwa na masalafi weka kimya. Kwa nini? Mlango wa jarh wa ta'dil ushafungwa. Tuwatie sisi tunauona uko wazi. Wewe si wasema mfungwa, nyamaa kimya. Maana ukisema tu kamzungumza salafi vibaya, tutakwambia na huu mlango gani umeingia wewe? Umeingia mlango ambao umefungwa wewe, ulipitaje? Kwa hivyo umefunguliwa kwenu nyinyi kuwafanyia jarh ahli sunna salafiyin, lakini kwa masalafi ufungwa ule mlango ili kuhami na kuwahifadhi magwiji wa bid'a ambao mwawaitakidi nyinyi kuwa ni wanaovioni. Kwa mmoja wao ni huyu, na anayemfuata Salman al-Auda katika takfiriyin, makutbi hao. Na orodha nyingine tutaendelea kuhitaji huko mbele, maana tuwazungumza wao khawarij hapa. وقبل أن نعرج على ما يتعلق بذلك بشيء من التفصيل يجب أن نعرف ما هي الكبيرة. Kabla ya kuingia mbele kuzungumzia yale yanayofungamana na masala haya kwa ubainifu zaidi, ni wajibu mwanzo tujue hii dhambi kubwa ni ipi. Mfanya kabira min kabair adh-dhunub. Nini kabira? الكبيرة عند جمع من أهل العلم ولها حدود عدة، لكن يجمعها كل ما فيه حد في الدنيا أو وعيد في الآخرة. Dhambi kubwa kwa wengi katika kwa kikundi cha wanaovyuoni, na wametaja mipaka yake mbalimbali, lakini yakusanywa na taarifu hii: kullu ma fihi haddun fi dunya, kila dhambi ambayo imewekewa haddi hapa duniani. Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma suqiya rahma suqiya adhab. Kwa kila dhambi ambayo imewekewa haddi hapa duniani, kama kwa mfano zina, imewekewa kuwa mzinifu bikr apigwe mijeledi, fajaiduhum mi'ata jalda, mijeledi 100. Au wa'idun fil akhirah, Au ikawekewa makamio makali kesho akhira, kwa anayefanya jambo fulani kesho akhira ataadhibiwa na dhambi na adhabu kadha wa kadha wa kadha. Tushafahamu kuwa hii ni katika madhambi makubwa. Au tarattaba alayhi la'natun au ghadabun au nafyu imani, au ikawekewa natija ya kuwa mwenye kufanya dhambi hii ataingia kwenye nini? Laana. Kama kwa mfano mal'unun man la'ana walidayhi, mal'unun man awa muhditha. Ukamweka we mzushi, ukamtetea mzushi, ukaweka vitabu vya wazushi katika maktaba yako, watu wakija wasoma wala huwaambii kwa hivi ni vitabu ambavyo vimetahadharishwa na wanaovioni. Kaviweka pale vitabu vya Sayyid Qutb na nani, watu wakija wafanya bahthi zao na wao wanukuu nukuu kutoka watu wa bid'a wapotea, wewe waingia katika hadithi mal'unun, sallallahu alaihi wasallam. Ni katika madhambi makubwa. Au ghadhabun, au Allah subhanahu wa ta'ala atamghadhibikia mwenye kufanya dhambi fulani, kaja nas, pia itakuwa ni katika kabair dhunub. Au nafyu imanin, au ikakanushwa iman kwa mtu kama yule. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min alladhi la ya'man jaruhu bawa'iqahu, yule anayemuudhi jirani yake afanya madhambi katika madhambi makubwa. Lidha najidu anna ahla sunnati rahimahumullah yarawna anna almu'min al'asi law waqa'a fi ba'd al-kaba'ir la yakhruju min mutlaq al-iman. Na ndio maana utawaona ahli sunna wanapomzungumzia huyu anayefanya dhambi katika madhambi makubwa, huyu mu'min ambaye ni asi, wao huona kuwa pamoja na kuwa ameangukia katika madhambi makubwa, lakini hawampokonyi hata ile imani dhaifu aliyokuwa nayo. Bimaana bado abakia kuwa nani? Ni Muislamu. Imani yake haijakamilika, lakini hawampokonyi ile imani ambayo ina udhaifu ndani yake, ambayo ni mutlaq al-iman. Sababu kuna al-iman al-mutlaq, nao ni ya wale ambao hufanya yale waliowajibishiwa na kujiepusha na yale ambayo wamekatazwa. Na kuna mutlaq al-iman ambayo ni ile imani ndani yake kuna nini? Kuna maasi, kuna upungufu ndani yake. Kwa hiyo bado abakia kwa yeye nani? Ni mu'min au ni muslim, lakini ana maasi. Qala Sheikh al-Bukhari حفظه الله تعالى: فمن أدلة أهل السنة على الخوارج ومن قال بقولهم. Katika dalili za ahli sunna dhidi ya khawarij na wale waliokwenda kwa kauli yao, ambao leo ni wengi sana, wengi sana waitakidi itikadi ya kikhawarij na wengine bila ya kujijua, wengi mno sana, au wako kwa wingi sana, hasa katika asri hii ambayo imeenea fitna, na wakachukuliwa wale wanaovioni wa kikhawarij wale au walinganizi wa kikhawarij ndio wakachukuliwa ni kioo cha jamii wanaotizamwa. Kila televisheni inaoleta mashekhe huleta mashekhe wa kikhawarij kwa namna hiyo na kwa mtindo huu. Katika dalili Ahlus Sunna waliotumia dhidi ya Khawarij, ya kwanza, anna Allah jalla wa ala amara biqat'i yadi as-sariqi duna qatli. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kuwa mwivi akiiba yule ukatwa mkono, hakuamrisha auawe. Amesema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Kwa hivyo akatoa adhabu yake au haddi yake huyu anayeiba ni kukatwa mkono.
Wala hakuamrisha auawe. Walau kana kafiran lisariqatihi wa hiya kabiratun kama la yakhfa lakana murtaddan wajaba qatluhu ala haddi za'mihim haddan. Lau kama ingelikuwa ni kafiri huyo mwivi, na bila shaka kuiba ni dhambi katika madhambi makubwa, ni jambo ambalo halifichiki kwa yoyote katika Uislamu, angeliitwa huyu kuwa amertadi, ingelikuwa ni wajibu kuuawa kwa madai ya Khawarij, ingelikuwa uawe. Liqaulihi alayhi salatu wassalam kama fi sahih al-Bukhari, man baddala dinahu faqtuluhu, mwenye kubadili dini yake auawe. Wa min al-ma'lumi anna hadd al-kafir al-qatl la al-qat', ni jambo ambalo lajulikana kuwa haddi ya yule anayekufuru ni kuuawa wala sio kukatwa mkono. Kama ingelikuwa ni kafiri basi ingelikuwa asikatwe mkono, ingelikuwa auawe. Dalili ya pili, anna Allah ta'ala amara bijaldi zani wazaniyati mi'ata jalda walau kana kafiraini la amara biqatlihima. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kupigwa mijeledi mzinifu mwanamume na mzinifu mwanamke mijeledi 100. Lau kama wangelikuwa wamekufuru hao wawili, basi angeamrisha wauawe. Thalithan, أن الله عز وجل أمر بأن يجلد قاذف المحصنة الغافلة 80 جلدة. Mwenye kumsingizia mwanamke ambaye hana uchafu wa zina akamsingizia amezini, asije na mashahidi wanne, huyu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka hadi ya kusema baada ya yale tulotangulia kuyataja kwa zaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mbele Allah subhanahu wa ta'ala akasema walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda walau kana kafiran la amara biqatlihi. Huyu anayesingizia mwanamke ambaye ni muhsana afifa, anayejihifadhi, akamsingizia kuwa amezini, apigwa mijeledi 80. Lau kama angelikuwa ni kafiri, Allah angeamrisha auawe. Tuko pamoja mpaka hapo? Tayeb, rabi'a, qala ta'ala ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl الحر بالحر mpaka mwisho wa aya. وقال تعالى وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما mpaka kufikia kusema innamal mu'minuna ikhwatun فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وجه الاستدلال من الآيتين ظاهر، na وجه الاستدلال katika aya hizi mbili kwa wazi. حيث سمى الله تعالى في بداية الآيتين كلتا الطائفتين بالمؤمنين. Katika mwanzo wa hizi aya Allah subhanahu wa ta'ala ameyaita mapote yote mawili kuwa ni waumini. Ya kwanza ya ayyuhalladhina amanu, ya pili wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu ma'a annahu qad hasala minhum alqital waliqtital, kumepatikana baina yao kupigana vita na kuuana. Falam yaslubhum wasfa al-iman ma'a wuqu'i hadha al-amr al-'azim minhum, pamoja na kuwa hili jambo kubwa limetokea baina yao hao wawili, Allah hakuwapokonya wasifu wa iman, bali amewaita waumini. Wawasafahum aidan bil ikhwa wa amarna bil islah bainahum, akawasifu kuwa ni ndugu na akatuamrisha sisi kuleta sulhu baina yao. Tano, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilayhim bil mawadda. Al-aya wajhu al-istidlal أن الله عز وجل صدر الخطاب بقوله يا أيها الذين آمنوا. الله ameanza kusema hivyo, enyi mlioamini. Falam yaslubhum wasfa al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapokonya wasifu wa iman pamoja na kuwa ni dhambi katika madhambi makubwa.
Waqad yakunu alwahidu minhum waqi'an fihi, inawezekana mmoja wao kuwa ametumbukia katika dhambi hii, lakini Allah bado amuita nani? Mu'min. Yundharu fi taqririhi kitab al-Hafidh Abi Ya'la fi al-Iman, mtu aweza kutizama kupata bayana ya masala haya katika kitabu cha Abi Ya'la al-Iman. فالإيمان الكامل أو المطلق هو الذي يأتي العبد فيه بالواجبات ويحرص على فعلها ويترك المحرمات ويحرص على الانتهاء عنها. Imani ambayo ni kamili au al-iman al-mutlaq ni ile ambayo mja hutekeleza aliyowajibishiwa na kuwa na pupa ya kufanya yale ambayo ni wajib juu yake kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na kuacha yaliyoharamishwa na kuwa na pupa na kukomeka nayo. Hiyo ndio al-imanu al-mutlaq. Na kuna ya pili, mutlaqul iman. Wa amma mutlaqul iman fahuwa alladhi ma'ahu aslu al-iman ولكنه يرتكب بعض المحرمات أو يفعل بعض المنهيات أو أنه يترك بعض الواجبات. مطلق الإيمان نكو أصل يا إيمان أناyo, lakini afanya baadhi ya yale ambayo Allah ameyaharamisha, yale makatazo baadhi yake huyafanya, au huacha baadhi ya yale ambayo amewajibishiwa kuyafanya. Kaakli riba min alkabairi au aliyadhu billahi shurbi khamrin au nahwi dhalika, kama kwa mfano kula riba ni katika madhambi makubwa. Na usianze tasalsul hapa ili kukufurisha watu, ukaanza nchi fulani ya Kiislamu kuna mabenki, haiwezekani kuwa kiongozi amekubali yale mabenki yawepo pale isipokuwa amehalalisha. Vipi itakuwaje? Amekaa chini akasaini na ile yale masharti ya benki ameyaona, akasaini akakubali mpaka ikawe kwa benki kwenye nchi yake. Yule kafiri yule, wallah. Al-Ma'mun alikwenda kwa kauli ya kuwa Qur'ani ni makhluq, imeumbwa haswa. Hakutosheleka kuitakidi, akalazimisha na watu waitakidi itikadi hiyo ya kikafiri, kufru. Asitosheleke hapo, akaua watu, akawaua haswa wale ambao wamesema Qur'an si makhluq, akawaua na kuwatia jela na kulazimisha watu waende kwa kauli hii ambayo ni kufru. Tupeni wapi salafu walisema Ma'mun ni kafiri? Saidiani jamani, labda sisi hatujafahamu itikadi ya salaf, hatujaifahamu kama mnavyodai salafia jadida. Sio salafia jadida iwajua Qardhawi. Qardhawi atakwambia salafia jadida nani? Na tuliwahi kuyasoma hapa katika darasa moja maneno ya Al-Qardhawi kuwa awaita hao kina Salman Al-Auda, Al-Qarni na hawa masururi kuwa hawa ndiyo salafia jadida. Ikiwa ni hiyo salafia jadida basi ni yao wao. Lakini sisi tunasema ile ile kadima ile, si hii jadida, hiyo kadima hiyo mnaoitaka nyinyi, mnaodai kuwa mpo. Tuonyesheni wapi al-Imamu Ahmad ama yoyote katika wanaovyoni waliokuwa na yeye wakati ule katika msimamo kuwa Qur'an ni kalamullah, itikadi sahihi ya Ahlus-Sunna, walisema kuwa Ma'mun ni kafiri. Wapi? Masharti ya saini na yule anaua watu haswa na akawatia jela. Hiyo nkusaini masharti. Je, muonaje angelikuwa anayepinga kuwa zile benki ni za riba, angelikuwa yomtia ndani, mngemuita nani? Angebakia kweli tena? Sasa hao walingania haswa katika bid'a yao hii ambayo ni kufur, Na juu yake wakapiga watu wakawaua waliowaua, lazima ukubali kuwa Qur'an ni makhluq na salaf hawakuwakufurisha. Shubaha yenu hiyo dhaifu kama supageti imeliwa kwisha, tafuteni mengine. Ahlul bid'ah shubha zao ya akhi dhaifu sana, ni mtu atafute elimu tu. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Haki ikija yavunjilia mbali ile batil, piga kuvunjilia mbali. Sawapo katika watu wa bid'ah watu wa vichwa toka mzima ujue maana fayadmaghuhu kwa ahli sunna. Wataka kujua maana fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq, jitokeze wewe uzungumze da'wa salafia, tavunjwa wewe hata kusimama ushindwe. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa bid'a huja na shubuhat, lakini labda mtu ambaye maskini ajielewe aweza kumtia katika nini, katika bid'a zao, lakini anayejielewa aijua haki hatikisiki. Hii ni manhaji ahli sunna, manhaji ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, iko wazi kabisa. Mtoto mdogo kabisa anayehudhuria darasa, jishekhe kubwa kama Qaradawi hawezi kusimama mbele yake, kwa sababu ni haki. Ina qala Allahu qala rasuluhu, atakwenda wapi? Hawa jamaa zile ahadithi sama wa taa, wakati ambapo wataka kutoka katika maandamano yao huzidhoofisha zote, ni dhaifi. Lakini akiwa ikhwani ndiyo kiongozi, watu wakatoka nje ya taa yake, sasa hivi zitaletwa hizo hadithi mpaka ushangae, si huyu jana alikuwa sema dhaifu au sema namna hiyo. Na wengine hupamba na ulimi wa kupamba katika kuamrisha watu kutoka nje ya taa ya viongozi, kama yule mmoja aitwa nani, nafikiri Nabil al-Iwadhi, azungumza hadhihi thawrat, atiana hurufu al-hams na ahkam at-tajwid zile katika khutba, thawrat mubaraka, yale mapinduzi yanasema ni mubaraka. Mubaraka nini ya akhi? Watoto wangapi wameuawa? Watu wangapi wamefukuzwa katika nchi zao, hawana mahali pa kuelekea? Amani mpaka leo imekosekana katika zile nchi, lakini bado watu wameng'ang'ana. Wale mashehe wakubwa, mwazungumza nyinyi mashehe wakubwa, mashehe wa fitna ambao wameleta maafa. Na alhamdulillah leo miji hizbi haiwezi kuzungumza mbele ya awam haya maneno. Mashehe wakubwa hawa, ikiwa ami ashamjua yule ni fatani, hawezi kuzungumza hivyo mbele yake. Wamo umumu watetezi wa kina Arifi, watetezi wa kina Auda, watetezi wa kina Garni, wamo umu wengi tu. Ukimsikia mtu amtetea Qaradawi, Arifi, amtetea Salman al-Auda, amtetea Aidh al-Qarni, usiwe na shaka kuwa ni khariji. Hadha kharijiyun yudafi'u 'anil khawarij, ni khariji afanye difaa ya makhawarij wenzake. Amejanibainikia mimi anta khariji, na mtajua baada ya muda mtakuja kufahamu. Watu wa bid'a ni mfano wa aqarib, kama alivyosema Imam al-Barbahari rahimahu, mithla al-aqarib, kama mfano wa nge hutembea chini chini, akipata nafasi hutoa mkia wake akadunga sumu yake akarudi ndani. Ndivyo walivyo albid'a. Watizama sasa hali ilivyo, wakiona kuwa hapa sasa kuzungumza ni hatari, hapa warudi nyuma. Taqiya kataqiyat ar-rafidha, wakiona hapa sasa wana nguvu sasa, washapata watu. Nyie hamkuona katika maidani ya Tahrir ambao ndio maandamano yote huyafanya Misri, mmoja wao asema kuwa kuna mmoja amemuona Allah, a'udhu billah ta'ala Allah amma yaquluna 'uluwan kabira, amemuona Allah katika uwanda wa Tahriri, yule mujrim Amr Khalid sema amemuona Allah. Basi wewe umemshinda Musa, wewe umemshinda Musa alayhi salatu wassalam, ambaye ameshindwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wewe unamuona. Tena hakuna yote, hebu tuulizie ulizie, kuna yote aliizirai hivi ama alianguka chini? Maana Musa alizirai, Bila ya kumuona Allah subhanahu jabali tu. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka fakharra Musa sa'iqa. Sasa tuambieni kulitokeaje huko? Wakaona hilo mkubwa zaidi wakashukisha kizee kimoja kiikhwani kiongo kweli kweli kwenye YouTube hapo ukiona kwenye sura yake muongo, apiga fujo, fulanu raa Jibril asalala, hati anamuona Jibril pia yuko kwenye maandamano pamoja na Khawarij. Na'udhu billahi min ad-dalal, na'udhu billahi min ad-dalal. Sasa ikiwa nyinyi mwaweza kusingizia malaika kama Jibril kuwa katika nyinyi, nani ambaye hamwezi kumzulia uongo nyinyi? Khawarij watu wabaya sana, watu wabaya sana. Na haya yote tuyazungumza si kuingilia watu, wallahi umma wapotezwa, watu wameumia. Kisha la kushangaza, wallahi laudhi, kuwa maulama baada ya kuzungumza na kuwaonya watu, wakati ule walikuwa wakiitwa nani? Ulama usalatin, ulama udirham wad-dinar, ulama kadha. Kisha fitna inapotokea watu wageuka, aina alulama? Mashaallah, sasa ndio wajua kama kuna maulama. Wakati ule alipokuwa wakitahadharisha mlikuwa wapi? Sasa ulama wafanya nini? Na nyinyi mshaharibu. Watu waambia hayya ala aljihad, yeye hata mita moja asongee. Yuko na watoto wake wampumzika, wateza wao wenyewe wako katika mabustani ya Turki wateza mpira, uteza mpira kule, huku watoto wa watu wafa, wauawa. Oh, mimi nishakuwa mtu mzima, nina sukari, nina presha. Aka tupe mtoto wako wewe mzee, kaa tupe mtoto wako wewe, mtoe ende akapigane kule. Allah ya akhi, dhahiku ala nnas, wallahi wamewacheka watu, na wengi katika watu wakaingia katika mitego ya hao watu wabaya sana. Vijana wengi wakauawa, watoto wengi wakaenda. Tokeni maandamanoni. Sasa hao watoka kwa jina la dini, na kuna wengine sasa watoka maandamano kwa jina la demokrasia, ndio balaa kabisa. Watatu tuweke wapi hao? Hao ndio balaa kabisa. Upinzani msimamo, sijui fanya nini, atwendeni, tokeni. Utakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala wewe umeuawa katika maandamano kwa ajili ya kutetea demokrasia ambao ni kufur? Nasallallahu alaihi wassalam. Turudi hapa. Qala wa amma mutlaqul iman fahuwa alladhi ma'ahu aslu al-iman walakinahu yartakibu ba'd al-muharramat أو يفعل بعض المنهيات أو أنه يترك بعض الواجبات كأكل الربا من الكبائر أو والعياذ بالله شرب خمر أو نحو ذلك. فالنفي الوارد في قوله صلى الله عليه وسلم لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن إلى آخر الحديث هو من باب نفي الإيمان الكامل أو نفي الإيمان المطلق، سيو مطلق الإيمان. Mtume sana sana la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, kinachokanushwa hapa ni imani kamili, kuwa hana imani kamili bali imani yake ina nini? Ina upungufu. Kinachokanushwa hapa ni al-iman al-mutlaq ambao ndio iman al-kamil, lakini sio mutlaq al-iman. قال الإمام أحمد قبور أهل السنة من أهل الكبائر روضة وقبور أهل البدعة من الزهاد حفرة. Makaburi ya ahli sunna katika watu wenye kufanya madhambi makubwa ni mabustani ya pepo. Wa quburu ahli albid'ati min az-zuhadi hufra, na makaburi ya watu wa bid'a katika mazuhad walioipa mgongo dunia ni shimo katika mashimo ya moto, waliyadhu billah. Fusaqu ahli sunnati awliya'ullah, mafasiki wa ahli sunnati ni vipenzi vya Allah. Wa zuhadu ahli albid'ati a'da'ullah, na zuhad katika watu wa bid'a ni maadui wa Allah. Haya ni maneno ya Imam Ahmad min tabaqat al-Hanabila.
لابن أبي يعلى. فأنت ترى أن الإمام أحمد لم يخرجهم بفسقهم عن دائرة السنة. Tazama Imam Ahmad hata hakuwatoa kwa ufasiki wao kutoka katika daira ya sunna, bado wamebakia katika ahlus sunna pamoja na kuwa ni mafasiq. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في العقيدة الواسطية بعد ذكره الحديث آنف الذكر وما في معناه، سيما شيخ الإسلام katika العقيدة الواسطية: ونقول هو مؤمن ناقص الإيمان. Baada ya kutaja zile hadith zinazokanusha imani, sema tutasema kuwa ni mu'min lakini ana upungufu katika imani yake, au mu'minun biimanihi fasiqun bikabiratihi, ni mu'min kwa imani yake, ni asl iman anayo, na ni fasiq kwa ajili ya ile dhambi kubwa anayoifanya. Fala yu'ta al-isma al-mutlaq wala yuslabu mutlaq al-ismi bikabiratihi. Kwa hivyo hapewi al-ism al-mutlaq, yani al-iman al-kamil, akaambiwa imani yake imekamilika, wala hapokonywi ile mutlaq al-ism ambayo ni imani iliyo na nini, na upungufu kwa sababu ya dhambi yake kubwa aliyoifanya, maadamu haijafika kwenye kufur wala shirk akbar. Maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala